Jamani, na huku tena.
Umekuja kufanya nini hapa? Kama umesahau nilikwambia. Haya, ondoka.
Mama Nei, hapo nataka kupika nini?
Kwani mwanangu mbona hivi mpaka tubanane wote hapa jikoni jamani? Ah. Sogea bana.
Kwani hapa mimi nimekubana nini sasa na wewe?
Sasa wewe ni mimoshi jamani mpaka tunabanana hapa sasa hivi.
Mimi sasa hivi mwenzio nataka popote ulipo na mimi nipo.
Ah, nipishe bwana, mimi nipike jamani. Moshi, mbona hivyo mume wangu jamani, si uende nje? Ah.
Sasa mbona mimi nimeuzoea tu moshi, kwani kitu gani na wewe Mama Nei? Ujue nini Mama Nei? Mwenzio yani nikikaa peke yangu yani kuna vitu vinanitisha tisha, naogopa ogopa. Mwenzio mimi sasa hivi
Wewe unaogopa nini sasa? Yaani mwanaume mzima mbaba unaogopa kweli?
unafikiri ungekuwa wewe ungevumilia?
Watu wenyewe wanakaa kwenye nyumba za msala, nikija na pressure tu hapa. Nikipiga mlala nje. Odi! Odi humo!
Karibu.
Eti karibu wamekaa ndani wanafedogolana sijui. Naumia mimi.
Nani?
Shemeji yako bwana hapa. Mtoto na mazuri Dangote. Njoo huku bwana, nimepata mtoto mimi huyo.
Nakuja. Karibu shemeji.
Sitaki karibu yako, sitaki salamu yako. Nimekuja hapa mimi sina muda wa kupoteza. Nimekuja kwa jambo hili, nimepata mtoto, nipe mtoto mimi niondoke. Nimepata mtoto bwana. Sitaki tuanze kupigana hapa saa hizi. Maana kama unavyonijua, macho yake hazikaja mbali kwangu. Ipi bwana mimi niondoke?
Shemeji, mimi sitanii. Ni kweli nimemtafuta naye pote sijamuona shemeji yangu.
Nadhani akili za familia zetu unazijua. Kabla sijaanzisha balaa lote hapa nikaanza twende tu kwa mwenyekiti wako tukaandikishane, mimi nataka mtoto. Tuondoke.
Wewe unataka kumpeleka wapi mke wangu?
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru, na upende usipende tutapitia, umauti kurudi kwa Mola. Jioni alfajili, mwanga wa jua ukidhihiri, muogope tujalali, anakuona
Unatafuta nini?
Hi. Sasa maswali gani unaniuliza? Mimi shindo kusangalai mtaani kwangu leni, angalia mazingira yalivyopendeza kama bustani ya Edeni, tunaniuliza mimi natafuta nini? Hi.
Unanifuatilia eh? Endelea kutafuta hicho unachokitafuta, utakipata.
Wewe nini mwenyewe niko na sangalai sangalai tu hapa. Naangalia mazingira yalivyopendeza bustani ya Edeni.
kuna pepo na moto, utaingia mmoja upande.
Wewe cheusi fii mwembamba kama kuni ya msokotole. Mwangalie kwanza, anafanana na pito zake. Wewe ndio una kizazi eh? Kazi kung'ania watoto wa watu vyeupe vyeupe vimependeza. Wewe sikuja hapa kuuza sura bwana, usitake nikuonyeshe macho ya mjomba Shabani.
Sikiliza wewe kibonge, nikwambie. Uko kwenye mji wangu hapo ujue. Usianze kuniletea ngonjera ngonjera zako, sawa? Kakwambia mama nani mtoto hayupo kapotea. Hapo unakuja unaleta nkwelele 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 nini?
Wewe unijui mimi. Usifanye nikaonyesha macho ya mjomba Shabani bwana wewe. Wewe nitakufedogola mimi wewe.
Sikiliza wewe kitumbo ubuyu. Mke wangu hakuna
Wewe nitakuonyesha bwana.
hakuna kwenda.
Wewe nitakupa za mjomba Shabani mimi. Bwana. Nitakuua mimi.
Vipi Selena? Mbona kila siku ni watu wa mikelele tu ndani? Una shida gani na mdogo wako?
Yaani bora tafadhali yenyewe umefika, kwa sababu hapa ni hapa.
Anazingua sana. Yaani sikuficha sasa hivi ni wiki ya tatu toka amepelekwa shuleni. Lakini sikuficha yani hizi zote hajakanyaga shule ujue, sijui kaenda siku 4, sijui sasa mimi naona kama analetea mawenge yani huyu mtoto. Mimi ananivuruga bwana.
Mimi najua nyie hamnipendi na ndio maana kila siku naambia mnipeleke kwa mama yangu, hamtaki kunipeleka. Nyie hamnipendi na ndio maana hamwezi kukubaliana na mawazo yangu. Mimi maisha yangu najipangia mwenyewe, nimeshawaambia baba, nikwambie mara ngapi?
Wewe hutaki kusoma, unataka nini sasa?
Nataka kuolewa.
Bwana karibuni.
Kwa mara ya kwanza na naamini yale maneno ya wahenga kuwa Nuhu alichongaga safina.
Ndio, ndio.
Hii si safina ya Nuhu. Hii ni safina hii, nimeiona leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Bwana, fata kilichokuleta. Hiyo safina ndiyo unayofananisha na hichi kiatu. We bwana, mbona una adabu?
Sawa mwenyekiti Mzula. Mwenyekiti Mzula, kilichonileta hapa mimi bwana, huyu mama huyu alikuja kule mji mdogo, alikuja kumchukua mtoto na mtoto mmoja hivi anaitwa Nei. Sio Nay wa Mitego, lakini ni Nei. Huyu mama alikuja akamuomba yule mtoto aje huku akae japo siku mbili hapo atamleta. Na yule mtoto sio kwangu mimi, ni wa mdogo wangu. Sasa huyu alipomchukua yule mtoto mpaka leo amekimbia, mtoto anataka kumrudisha. Baba yake amenituma nije kumchukua huku, na kuja huku ananiambia mtoto amepotea. Huo si unyengi ndio mwenyekiti? Sasa yule baba yake mimi atanifyatua kizazi.
Pumbavu. Nataka kuolewa. Hivi mwanangu, labda nikuulize jambo moja. Hivi kwa umri huo wewe unataka kuolewa? Hivi umuhimu wa shule hujui? Au tuseme wewe hujui serikali ni nini? Serikali itakukubalia wewe kuacha shule kirahisi rahisi tu hivi hivi? Mwanangu soma. Acha ujinga wewe.
Wafaza mimi naona kama hapa ndio mawenge huyo mtoto bwana. Haiwezekani mtoto hutaki shule tu anataka kuolewa. Sasa ndo nini sana kileta? Bwana maana ananichanganya bwana mwanao. Kama vipi wewe malizana naye bwana.
Ni kweli unachoongea. Huyo mtoto hapa amepotea leo na siku ya 4. Toka taarifa niipate. Na kwa kuwa serikali haiamini mambo ya ushirikina, labda hapo mimi cha kuwasaidia, kuna mganga mmoja anakaa Ludiga. Huyo mganga ni kiboko.
Sitaki kiboko mimi, namtaka mtoto bwana. Wewe mzee vipi bwana wewe? Huyo kiboko mimi wa nini? Mimi nataka mtoto.
We bwana una mdomo, unaona hii sehemu ishakushindwa. Sasa mnaweza mkanyanyuka, mnaweza mkaenda tu.
Sawa mwenyekiti Safina, chuma hicho. Wewe ondoke huku.
We bwana nyanyuka, nakuja hapa mnaleta dharau, sije mkarudi tena.
Wewe nini bwana, chogo kaamua.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru.
Huyu mganga anaonekana ni kiboko, maana anakaa mapolini. Yaani hapa bado kabisa safari mbichi, kilomita 50 wewe kuweza. Msemeji, unaweza ukatangulia, nataka nichape kitu. Kuna usafishaji wa maji nataka niufanye hapa. Tangulia, nataka nilimwage. Usinione aibu bwana. Acha afike fike mbali, asije akalisikia chwa akageuka.
Chunga sana Mungu anakuona, kufa lazima, upende usipende, kuna pepo na moto, utaingia mmoja.
Mbona?
Chunga kwenye kupambana, Chunga kwenye
Mbona kama ni mwembe chini ya mkorosho huu.
kwenye kupamba.
Au ni mkorosho chini ya mwembe? Wanasemaga ni dodo chini ya mwembe. Hata kama ungekuwa ni wewe, utakuwa uendi kweli. Sijui niende, nakuja. Wewe. Semeji. Wewe unaniita kweli? Ni polini huku bwana. Wewe. Katoto ka 2000. Ona kalipo na wili, mimi siogopi. Hii ndo tunaipiga mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Mta tena ne. Nimeyayuka yayu. Sura ngumu hii. Kwani hapa ni wapi? Na nyinyi ni wakina nani?
Hapa ni motoni. Na sisi ni Israeli.
Israeli, Israeli. Kunyangisi, kunyangisi Israeli matengeneza kaburi.
Vipi shemeji?
Shemeji, ni ndoto za kimangumangu tu hizi.
Wewe. Wewe mbapo unakuja unapiga piga makelele hapa kwako. Unapiga makelele ya nini? Unampigia nani hapa makelele?
Tuliza mshono bwana, tuliza bwika, tuliza msokotole.
Huyu kitumbo bwana anatafuta nini hapa? Alafu mke wangu. Kwa hiyo umejiandaa kabisa, yani unataka kunisikiliza, unataka uende kwa mganga, si ndio hivyo?
Mume wangu, swala la kwenda kwa mganga ni lazima. Maana hata mimi swala la kupotea mwanangu limeniuma sana. Kwa lazima tuende kwa mganga tupate solution kwa mtoto kapotelea wapi.
Waganga waongo. Wewe unataka tu ukapoteze muda wako kwa waganga. Yaani toka lini mke wangu unaanza kwanza mambo ya kishirikina? Alafu wewe kitumbo una mke wangu unamfanya yani anaanza kuamini waganga, si ndio hivyo?
Libaba jeusi kama pua ya mbwa. Wewe sinyoshe kidole kama mezaa, nitakufa dogola.
Sikiliza wewe uko kwangu, sawa? Wewe Mimi
Huyu nitampa vitu.
Sogea huku mume wangu.
Nitampa vitu mimi huyu.
Shemeji, amka tuondoke.
Vitu vya mjomba Hussein kama vinakuja.
Mke wangu. Wewe unashindwa kabisa kuniamini mimi. Sikiliza nikwambie mke wangu.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufu, na upende usipende tutapitia, mauti kurudi kwa Mola.
Unajua nini mama? Yaani ujue hili swala bado linaniumiza kichwa kweli. Yaani hapa nahisi kuchanganyikiwa mwenzio.
Jioni alfajiri,
Mimi nilijua tu. Na nilijua kabisa haya mambo yatatokea tu.
muogope
Sasa unahisi wakienda kwa mganga, si ndo tumeumbuka mchana kweupe.
hamna siri, chunga tukivaa, chunga ukisema, chunga sana ulimi unanena, epuka na tamaa usije ukachoma, chunga sana Mungu anakuona, kufalasi.
Mwanangu, ondoa shaka. Wewe acha tu waende kwa mganga. Nitahakikisha hawatofika. Na hata kama watafika, hawatojua chochote.
Bado tumemaliza, unaweza kuondoka. Usia. Hizi tiputipu za kuja hapa humu hapa naomba ziishe. Hapo juu mimi naishi na majirani, kwa wanavyokuonaona hivi, ikitokea la kutokea, sasa nikijitengenezea msala mwenyewe kijinga sana, sijui unanielewa?
Kifupi ulichokisema hakiwezekani hata mara moja. Afu usichokijua, mimi nina mimba.
Na mimba? Studenti vipi? Wewe unashinda kujishikilia, kijinga jinga tu unashika mimba. Alafu unajijua kabisa ni mwanafunzi. Alafu ni muuni tu kitaa mimi nashikia mimba. Wewe unajielewa kweli wewe? Sasa sikia. Nipe vyote mimba itoke.
Inaonekana huyu mganga ni kiboko sana. Maana anakaa mbali mipoli yote hii. Na hivi ni mganga gani mwingine anaweza kukaa kilomita haya? Usikute anatumia kijini msafirisho. Ungeongea naye tukifika chapu tu. Nishachoka roho na mwili. Roho nyungu nyungu. Msemeji. Unaweza ukatangulia, nataka nichape kitu. Kuna usafishaji wa maji nataka niufanye hapa. Tangulia, nataka nilimwage. Mtu mzima wewe. Ngoja nivunge vunge asije akachungulia akalisikia chwa. Sasa shemeji analiko.
Njoo.
Naikumbuka hiyo. Nishaiona kabla. Unikamati mama. Naikumbuka mimi. Unipate ngo. Siji. Siji. Wewe kamtego kaswala yako, mimi tembo unipati. Hiyo naijua, naikumbuka hiyo. Naikumbuka. Najua.
Ondoa wasiwasi kwa hiyo.
Unasema tu kuna waganga wanajua, kuna waganga wanajua mama. Sio kama waganga wa mapango wale wanasema mganga kutoka wapi, kumbe hamna lolote. Waganga wengine.
Nadhani wewe hujajua upande wangu wa pili mimi ni nani. Ila itafika wakati utajua mimi ni nani. Na hizi shida zote hazitatokea. Cha kufanya, wewe nenda nyumbani kwako, kapumzike, fanya yako kama kawaida, na hamna chochote kitakachokukuta. Sawa baba?
Unasemaje?
Namaanisha ninachokizungumza. Hiyo mimba itoke.
Yaani ninachokisema hakiwezekani hata kidogo. Sitotoa na haitowezekana.
Wewe babu.
Wewe mjomba Vunji, acha kujilimbwasa bwana hapa Selengo hapa 47 mbili pesa.
Selengo?
Niambie.
Selengo ni kakaangu.
Selengo ni kakako?
Safari ilianza kunichosha. Natembea kutwa nzima ninapokwenda sipaoni. Siki mganga gani anakaa kwenye maupachana huko?
Shemeji. Vipi?
Shemeji, mguu unaniuma, umesoku. Kwa hiyo tangulia tangulia tu. Tangulia utafute kivuli pumzike.
Yeah, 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 mama, yeah, mama, yeah, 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 mama, yeah, mama.
Kwani nyinyi ni wakina nani? Mbona mnanifuatilia sana? Na huu mwili hapa ni wa nani? Mbona mnanitisha? Hii maiti ni ya nani?